Des actions de grâce. Laisse que ce matin je puisse disparaître, que toi tu parles à ton peuple. Ton peuple a soif d'écouter ainsi dit l'Éternel. Père, faible que je suis, limité que je suis, je suis seulement un seul instrument, un simple instrument. Chombo tu Bwana, unapenda ukitumia asubuhi ya leo ili useme na mtu mmoja mahali hapa. Bwana, naamini ya kwamba muda tutapitisha mahali hapa haitakufa bure. Cher Saint-Esprit, unisaidie, unisaidie tena unisaidie. Nisipotezee wakati ndugu aliyeingia katika hema hii. Niseme lile Bwana anapenda tuseme asubuhi ya leo. Akili yangu, mawazo yangu, ujuzi wangu, pengine utaalamu wangu inyamaze, bali Roho Mtakatifu aseme nasi asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunaomba ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo nina neno ndogo Mungu ameweka katika moyo wangu, na nilikuwa napenda tuishiriki kwa pamoja, na nitajaribu sana kuchunga muda. Vya kusema ni vya mingi sana, vya mingi sana. Mimi niko najiambia niseme ya wapi, niseme ya wapi. Roho Mtakatifu njoo atatupatia cha kusema. Asubuhi ya leo tunazungumzia habari ya kuwa ibada. Sio kama Papa Baraka tuko naye pamoja kama viliwezekana. Kuwa ibada ni kupeana vijiti. Kuwa ibada ni kupeana vijiti. Kuwa ibada ni kupeana vijiti. Ndio teme yetu ya asubuhi ya leo. Kukua ibada ndio teme yenye malaika wa kanisa alisema ya kwamba we na mie katika mwaka huu wa 20 aya 26, 26, Mungu afanye we nami tuwe ibada. Sasa asubuhi leo tunasema hivi, kuwa ibada ni kupeana mavijiti. Kukua ibada ni kupeana mavijiti. Na kabla niende mbali, kama mwalimu, nitapenda kwanza nifasirie maneno fulani fulani inayopatikana katika kichwa ya neno. Kunakuwa neno gani kwa mfano? Kunakuwa neno ibada, kunakuwa neno kuwa ibada, kunakuwa neno kupeana vijiti. Ni vigumu sana kuelewa kupeana vijiti na kama hauyaelewa ibada kwanza ni nini. Ni vigumu kuelewa kuwa ibada ni nini kama wewe mwenyewe hauyaelewa ibada kwanza ni nini. Haleluya. Kukua ibada inabidi kwanza uelewe ibada maana yake nini. Nijua hatuna wakati. Tungeliulizana kwanza ibada ni nini. Na kusaidia uelewe hivi. Nitasoma lugha ya Bazungu kisha nitapenda nikufasirie. Ni kusema somo langu wala somo letu la asubuhi ya leo, kuwa ibada kupeana vijiti. Kwenye nitafanya mafiga tutiako chungu ya bugali tusonge neno letu la asubuhi ya leo ni ile kupeana vijiti. Me kabla niende pale kwa habari za kupeana vijiti, ndarudia kwanza nyuma kadogo niseme ibada ni nini na kuwa ibada ni nini, njo itakusaidia kuelewa kupeana vijiti. Tunasema hivi, ibada, le culte, tunasema c'est un moment, ni wakati yenye Mkristo anapitisha pamoja na Mungu katika uaminifu, na yule mtu anapea Mungu heshima yote impasayo. Le culte, C'est un moment que nous passons avec Dieu dans toute sa fidélité et nous lui donnons tous les respects possibles. Ibada ni muda unapitisha pamoja na Mungu. Unasikia Mungu. Mungu anakuzungumzia. Unakuwa na, tunaita mlugha ya wazungu, unakuwa na moment d'intimité na Mungu. Kisha mwile moment ya intimité na Mungu, weye unapatia Mungu respect yote inafaa. So kwetu ni kusema ya kwamba Mungu, tous les respect, kwenye umenitoa ni mbali. Kama leo siko na shimama, niko na maraisons zote za kupenda Mungu, niko na maraisons zote za kujiimpliquer mu vya Mungu, kwa maana najua kwenye Mungu amenitoa. Jo nasema kwamba Mungu, respect yote nakupatia hayo. Ninashitukaka sana, naogopa sana wakati mtu anakuya muwepo wa Mungu, baimbe bien basipoimba bien, note kuwe bien isipokuwa bien, ça ce n'est pas mon problème. Je suis dans la présence de Dieu. Alléluia. Mais mutu en plein culte iko natafuna bazoka. Ni wewe. Ah. Frère, sisi tunajua kwenye Mungu ametutoa. Tunajua tuko na parcours na Mungu. Na ndio maana tunasema kwamba ibada ni kumpea Mungu heshima zote anazistahili. Kwa maana j'aime ce que dit la Bible. Sio kama naita hiyo pôle nord na pôle sud. Acha niseme vile. Ngizi hémisphère nord iko inaachana na hémisphère sud. Ni kadhalika mawazo ya Mungu na njia za Mungu ziko tofauti sana na njia zetu. Kumbe Mungu hatuwezi weza kumurestreindre kwa akili yetu na kwa experience yetu. Mungu iko wakabambi sana. Na ndio maana imoya ya culte, imoya ya ibada ni kupatia Mungu heshima. Nasikiaga kila siku watu wanasema hivi, tunaenda kuibada, ndachelewa kuibada, leo tuko na ibada. Ni kusema kwamba tunaenda kumpea Mungu heshima zote anazistahili. Sawa? Tuko pamoja? Ibada ni kumpatia Mungu heshima, nafasi yake. Na Mungu anasema hivi, mie Mungu wenu niko Mungu mwenye wivu, sichanganake na siwezi weza changa utukufu wangu na mambo mengine. Je suis un Dieu jaloux. Sasa tunamaliza ibada ni kupatia Mungu heshima yote zinamstahili. Hata vikamate, hata vikatale, hata vikue bien, hata vibomoke, hata vididimie, uchumi iharibike, magonjwa ikue, ikikue, Mungu na kurudishia heshima. J'ai une fille que j'encadrais dans la foi. Akakia niambia hivi, jina yake Davina. Akakia niambia hivi, quatre zo, mie baliniambia mfami yetu kama mtu atuvukishake 24 ans. Atuvukishake 24 ans. Mu 24 ans tu, ukaanza tu 24 ans na pale pale tu tunakufaka. Bo, question ya kwanza, wewe ungeniuliza question gani? Question ya kwanza, uko na miaka ngapi leo? Leo niko na ka 19. Sawa. Mara kuna na miaka ngapi? 4. Wala 5. Mara kuna na 5 kisha unakufa. Ase ndio nini na kusukuma useme vile? Aseme 4 zo ni kweli juu muyombake na muzala mamake na nani na nani na nani alikufaka, na fulani na fulani naye alikufaka, na fulani na fulani naye alikufaka. Hii niko nakuelezea sio historia. Akaniambia vile, nikasema sasa huyu ndamwambia yeye. Nikasema kitu kimoja kinakustahili hapa ni kupea Mungu nini? Heshima zenye hazistahili. Juu ile masemi na ile vita yenye familia yako inapambana nayo, tudéconnecte ile vitu vyote, zile maantennes paraboliques ya ulimwengu wa giza yenye metawala kwa familia yako, tuigombanishe. Kumbe njia moya ya kuigombanisha ni kupatia kwanza Mungu nafasi yake. Akanyambia après miaka 2 akaenda Kigali kama kwa mamake mdogo Kwenye alikuwa naishi kulikuwa problème sana, akaenda. On a coupé le contact. Après une année, 2 ans, anakuya. Ananiambia hivi, ya Trésor nishakuwa Goma. Sasa ushakuwa Goma ndio. Uko wapi? Ase niko tu. Uko wapi? Niko tu. Soko nafanya nini? Sikia jibu wake. Ase leo niko atumika mnganda. Nikamwambia tu kitu moja. Unakumbuka vile uliniambia ke kufamie yenu mnakufaka na Mungu na miaka ngapi? 24 ans. Sasa leo ushakuwa na ma 22, 24, uko na deza. Sasa ndio façon yangu ya kukimbiza stress ile. Ninapoona watu wanaburudika na mimi naona maisha iko sasa utalumia wewe. Nilikwambiaka bien avant, tukue connecté ku mazabao ya Mungu. Tukue connecté, Mungu iko capable bile venye familia yako iliishi, wewe usiishi. Haleluya. Ndio maana katika mambo ya ibada ni kupatia Mungu heshima yenye anastahili. Sema, Seigneur, si je suis ce que je suis, haiko mie, haiko juu niko na akili. Ba akili kunishindia leo niko wafu. Rendre culte à Dieu. Acha niende mbio. Kitu ya pili, ibada ni kupatia Mungu heshima, nafasi yake, akuwe kipaumbele. Sasa kufanyika kuwa ibada ni iko Waingereza wanasema kwamba ni mood, ni iko état d'esprit, iko mindset, iko attitude, iko maisha ya kila leo. Tunapoongea kufanyika kuwa ibada, mulugha nyingine iko un mode de vie. Un mode de vie iko caractérisé na kufanya nini? Na kupatia Mungu nafasi ya heshima, nafasi ya kipekee katika kila petit détail ya maisha yako. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ibada kupatia Mungu heshima. Wewe kuwa ibada iko mode de vie yenye una adopte. Nimesoma social, wanatuambia hivi, développement, maendeleo iko na shida, iko na, ni problème ya nini? Ya mentalité. Sawa? Kama tunapenda nchi yetu iendelee, kitu cha kwanza ni kubadili tabia zetu, ni kubadili mawazo yetu, ni kubadili mwenendo wetu. Être un culte, c'est une attitude, c'est une pratique, c'est une habitude, ni tabia, c'est une passion. Kisha utafauti ni nini? C'est une passion permanente de ressembler à Christ et d'être comme lui. Manake kila leo katika maisha yako unapenda sana umpatie Mungu nafasi yake ya heshima, ukuwe kama Kristo. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba haiko tena mie niko naishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu. Utaelewa habari za kupeana vijiti, tuko naenda huko mbele, utaelewa. Narudilia, ibada ni kupatia Mungu heshima yake, nafasi yake ya kwanza. Ya pili, wewe kuwa ibada iko mtindo, namna yako ya kuishi, c'est un mode de vie. Kote kwenye uko, quelle est la part de Dieu? Même fiançailles yako, quelle est la part de Dieu? Même biashara yako, sehemu ya Mungu iko wapi? Hata kwa kazi yako ya mikono, sehemu ya Mungu iko wapi? Je, Mungu anapata utukufu, heshima yake mu masemi yangu, muvalio yangu, mu mwenendo yangu, mu kila détail ya maisha yako, mu mahusiano yako, mu kuexercer huduma kwenye kwaya, kwenye huko, kupatia Mungu nafasi yake. Ni kila leo namna yetu sie wazazi ya kuadibisha watoto, c'est aussi un culte. Watoto waseme ya kwamba mumheshimu, mumpende Mungu. J'aime Job. Chers parents présents ici, kumbuka hii kitu sana. Ayubu alikuwa na desturi ya kuconnecter batoto yake kwenye madhabahu. Munjia gani? Anajiambia hivi, naleta sadaka kwa Mungu, pengine wana wangu walijikwaa, walimkosea Mungu, na sadaka ya ukingo kusema kwamba Mungu, kizazi hiki ulionipatia, les enfants que tu m'as donné, haiko kwa force yangu, sitaweza machunga na akili, hapana. Sitaweza machunga na kuwapiga fimbo, hapana. Mwenye anachungianaka na kukomalishana ni kukomalishia mtu ni Mungu. Haleluya.
Kwa maana sie nous sommes l'expression de la grâce de Dieu. Sie tulikuwa na komala mfamie, tuko na bon médical, mais ça n'a pas suffi juu tupone. Je pouvais aller à Goma à n'importe quel hôpital kulingana na kazi yenye babangu alikuwa anafanya. Nilikuwa kila minute niko hospitali, kila minute niko hospitali. Mais yenye natuma leo nishimame na nipende Mungu sana, c'est la grâce de Dieu. Alléluia. C'est la grâce de Dieu. Sitaweza kumalisha yenye Mungu amenipatia na mwenzangu sitaweza kumalisha. Shetani iko. Shetani iko. Na ana projet ya kuokoka. Sikia hii kitu. Le diable il est là, ana projet ya kuokoka na ana mpango wa kubatizwa. Yohana 10:9-10 nasema kwamba kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kubomola, kazi yake ni watu waachane. Kwa nini? Kwa maana watu akofanya ibada hawakupatia Mungu nafasi ya kwanza. Na mwanaume selon ushuhuda nilisikia, un homme iko capable ya kuua bibi yake, anatuma watu, muniue bibi yangu, muniue bwana yangu, na watoto wote anamaliza. Mnaona ile dimension ya ubaya kwa inafikia. Haleluya. Sasa Mungu atakusaidia ni Mungu, ni attitude, ni pratique. So kukua ibada inakuwa na mafiga yake, inaikala ku vitu vitatu. Tutaenda haraka sana. Tunasema ya kwamba le pilier, misingi ya wewe kuwa ibada, kitu kia kwanza juu uishi maisha ya mrefu, utapambana na shida. Kitu kia kwanza imani. Tusomee pale mtumishi, tunasoma Hébreux 11:6 inasema or sans la foi il est difficile de lui être agréable. Somee pale mwile version nyingine.
Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Amen.
Lakini pasipo imani haiwezekane kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekane kumpendeza Mungu. Simama, simama pale mtumishi.
Kwa
Mulugha nyingine, ili uwe ibada kamili na halisi, inabidi uwe na nini? Na imani. Kwa maana tunasema kwamba kuwa ibada ni mode de vie, sio mode de vie nasema Kiswahili.
hali ya maisha
Hali ya maisha ni maisha ya kila siku. Kumbe katika maisha yetu ya kila siku ni sherti tukue na nini? Na imani.
ya imani.
Juu tutapambana na vitu, tutapambana, tutapambana. Twende mtumishi.
Kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu
Kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu,
sherti aamini ya kuwa yeye yuko, naye anawapa zawabu wale ambao wanamtafuta. Amen.
yeye anayemsogelea Mungu awe na akili yake. Kusema kwamba Mungu anapanaka zawadi. Ile ile tu Waebrania 11:1.
Waebrania ile ile 11 mstari wa kwanza anasema katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Basi imani ni kuwa na uhakika ya maneno yanayotumainiwa,
Imani ni kuwa na uhakika. J'aime ça en français, l'assurance. Tunalipia magari assurance juu ukagonga usiogope. Mais Mungu ndio anashindianaka.
kusadiki sana maneno yasiyoonekana. Amen.
Aya, j'aime ça, j'aime ça. Batakwambia uko unapokea uponyaji na wakati hali iko mbaya sana. Uko unapokea kazi wakati hisia, les cinq organes de sens nakwambia nothing, hakuna kitu. Mais wewe unaendelea kufanya nini? Unaendelea kuamini. Ah, j'aime ça. Le premier pilier ya kuwa ibada ni imani. Ya pili, upendo. Upendo. Ah, amour. Na papa Baraka David, Mungu akubariki sana. Mimi napenda unaona anatia mibano, sawa? Anatia mibano. Anasema pilier d'être un culte, élément ya kwanza c'est la foi, élément ya pili c'est l'amour, élément ya tatu c'est la persévérance. Kisha anaongeza vile vitu ni kila siku, toujours, toujours, toujours. Unalamuka imani, unalamuka upendo, unalamuka perseverance, unalala imani, unalamuka imani. Kila kitu ni imani. C'est par la foi.
Alléluia. Amour. Et 1 Corinthiens 13. Tungeliporomoka pale ingetusaidia sana. 1 Corinthiens 13. 2.
Korinto wa kwanza
13, 2.
sura yake ya 13 mstari wake wa pili.
Yes.
Tunarudilia kwenye kuandika wa Korinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa pili, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama ikiwa nina unabii na kuhamisha siri zote na maarifa yote, na kama ikiwa nina imani yote hata niweze kuhamisha milima, kama sina mapendo mimi si kitu. Amen.
Amen. Kama sina mapendo, ibada ni kukuwa na mapendo. J'ose croire que pendant la semaine Mungu atupatie nafasi ya kuzungumzia hivi vitu. Je ne sais pas comment entrer en détail parce que mimi na risquer niko ça iko ni menacer, na risquer ni soit deuxième partie. Mais kuna kuwa mambo mingi sana ya kusema kuhusu mambo yanahusu nini? Mapendo. Hata nitabiri, hata nijazwe, hata nihubiri, nihamishe milima, kama sina upendo ni bure. Na upendo ni nini? Ni kumhesabu mwingine kuwa bora kuliko mimi. Na mafiga ya upendo ni nini? Ni msamaha. Hakuna vitu viwili. Hata kama nilikosewa, hata kama nilikoseana, first thing ya kufanya, kitu cha kwanza cha kufanya ni upendo. Je demande même pardon là où on ne doit pas demander pardon. Hey, haiko rahisi. Ndio maana kukua ibada, kitu cha kwanza watu utajiita unaporudia hapa, unarudia nyumbani, mimi ni ibada, kwa maana kitu cha kwanza najua ya kwamba nina imani. Mimi ni ibada, kwa maana kitu cha pili najua ya kwamba ndani mwangu panakuwa upendo. Kitu cha tatu na kia mwisho, mbele tu niseme saba Kiingereza, mbele tu jump, turuke kwa habari ya kuwa kijiti. Kitu cha tatu, la persévérance. To persevere. La persévérance. Persévérer. Tunasoma Romains 8:25.
Tutasoma Roma sura ya 8 mstari wake wa 25 inasema, tunarudilia kwenye kuandika mara tena.
Warumi. Yes.
Waroma 8:25 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Lakini kama tukitumaini kitu tusichoona, tunakingojea kwa uvumilivu. Amen.
Ah, yako nasema uvumilivu.
Ndio.
Papa Baraka rudisha ile yako. J'aime ça.
Subira.
Subira. Subira ndio persévérance. En fait, subira. Nilisoma hii ni Biblia ya Thompson. Na so unasoma Thompson na unasoma Louis Segond. Inakuwa na tafsiri mbili ziko tofauti. Mnamna gani? Mu Louis Segond iko nasema patience. Mimi napenda zaidi la persévérance. Persévérance ni musanse gani? Subira ni musanse mukwamo endurance. Mukwamo kupambana. Sawa? Donc katika kukua ibada mukwamo endurance. Sikia hii français itakusaidia. Sikia hii français. Quand ça devient dur, ce sont le dur qui avancent. Alléluia. Nasema hii. Quand ça devient dur, ce sont les durs qui font quoi? Qui avancent. En d'autres mots, quand ça devient dur, benki zimefungwa, uchumi imedidimia, hakuna kazi. Quand ça devient dur, ce sont les durs qui font quoi? Qui avancent. Alléluia. Ndege Ndio mnaita avion, airplane. Sa muko naenda, muko napambana na mawingu. Muko na percer. Parce que mnajua destination muko naende yako. Je sais que demain ça ne sera pas comme aujourd'hui. Mais niko na endurer. Sema niko na endurer. Sema bien, niko na endurer. Niko na pambana. Kufanyika kuwa ibada mambo mangapi? Matatu, misingi mitatu. Ya kwanza imani, ya pili upendo. Ndugu yako asipatake problème, asipatake problème. Ukose fika pale. Usikose fika pale ndugu, usikosake. Habari za kilio usikosake. Tunaliaka na tuko naona. Unaangalia. Na ule kulia munikamate, jona yuko batamkamata. La persévérance c'est endurer. Na ile endurance haiko ya limoya. Ni endurance ya maisha yote, tuko na pambana, tuko na pambana, tuko na pambana. Je sais que la victoire iko pale. Laissez-moi vous dire une chose, na mimi mwi dakika na bakia hapa quelques 10 minutes tunamaliza. Laissez-moi vous dire une chose. Plus utapambana, plus utapata majibu. Kitu kimoja ni action de grâce. Mungu merci, ulipenda leo tusikule bien. Mungu merci, ulipenda leo tugonjwe. Mungu merci, ulipenda leo bawafukuze kwa masomo. Merci, ulipenda leo tukue wapangai. Merci, ulipenda leo nikuwe ngizi niko. Merci. Mais mimi najua mon rédempteur est comment? Il est vivant. Il fera quoi? Il se lèvera. Mais kuna kuweza kuwa ndugu unapambana mu situation, ambia Mungu, sa mutu binanishinda, sa mutu siko na comprendre, sa mutu si uko naweza kubiexpliquer, nipatie neno la matumaini. Mungu anaanza pitisha circonstance, anaanza kutumia mtu, anaanza kupitia maombi. Le problème c'est quoi? On a le temps de se plaindre. Uambie huyu, uambie Papa Patrick, mimi nateseka maraba. Oh, c'est bien, haiko mbaya. Chuma unoewa na chuma mwingine, haiko mbaya. Kwenda sema sema shida yako. Mais kwanza wewe peke kwanza kwa mtu wa imani. Haleluya. So kukua ibada tumesema kwamba ni mode de vie, ni attitude, inakuwa na mafiga yake. Imani, ya pili nini? Upendo, ya tatu nini? Subira, kudumu, endurance. E nashinda bakongole leo ni endurance. Frère, nakoka nzala te, siweze njala mie. Je suis capable de faire toujours ya njala. Basi utarate bénédiction yako. Sasa tushaelewa ibada kuwa ibada, kisha tuseme sehemu ya pili, kupeana vijiti. Nimetia vijiti kwa maana ni wingi. Thank you so much. Tunasema kwamba kuwa ibada ni kupeana nini? Vijiti. Niko na haja ya watu watatu hapa. Très bien. Mkwe katikati hivi. On va aller finir notre enseignement. Kukua ibada, mimi nasema Pamela iko hapa, mimi nampatia kijiti. En d'autres mots, mimi napatia Pamela les bases chrétiennes, la foi, l'amour, na nini? La persévérance. Paola aussi à son tour, patia mkubwa Jonathan. Naye patia ule. Patia Papa Toussaint. Papa Toussaint, na we à ton tour. Kwa nini tupeane vijiti? Tunapeana vijiti kwa maana kuko trois géants. Zile trois géants nayo ni banani? C'est l'insécurité, la situation politique et tout quoi. Covid-19, Mpox, Ebola, crise économique. Les trois géants, Bagoliath, wana wa Anaki, Manyiragongo zenye ziko natuma tuko obligé tupeane vijiti. Ziko pale kwenye ubao. Tunasema kwamba Nyiragongo ya kwanza wala kitu kenye iko sasa kibambazi yenye na empêcher Paola, Pamela wala na empêcher Jonathan kuona, ya kwanza insécurité. Mazingira tunaoishi ndani mwake Sio mazingira rahisi, sio mazingira mazuri. Leo tunaweza pambana na magonjwa, kesho tunaweza pambana na hali ya kukosa usalama mdogo, kesho yake tunakupambana na hiki. So kia kufanya ni kupeana, kutiana nguvu. Haleluya. Magonjwa, vita iko, kunakuwa tulioa habari za COVID-19 ilituempêcher tuko na wakati ya kuomba, mpox, maebola na kadhalika. J'ai en pile les systèmes éducatifs zetu. J'ai parlé à ma femme, j'ai dit à un certain moment c'est bien tupeleke watoto ku masomo, mais à un certain moment tukuwe na akili. Kwa nini mtoto analamuka 5 heures, il faut 6 heures aanze njia ya masomo, anarudia kunyumba 17 heures. Akishafika 17 heures balimpatia devoir yengine, anatumika ile devoir mpaka usiku, analala. Hatuna wakati ya kunoa watoto wetu, hatuna wakati ya kubatransmettre ma valeur. Analala tena, et cela pendant 10 mois dira une année. Na wakati zile 2 mois za vacances zitaenea, njo unamuuzia imbwa, anakwenda tembea nayo imbwa, aenda kusport. Et nous les parents, on n'a pas le temps. Petit kwa chunga hivi, mimi nawaambia mu quartier yangu wanalala na maimbwa hivi. Petit wako sio chunga imbwa. Mimi wakwambia kama tule chunga mbuzi, hawezi itika. Asegra imbwa inashindia mbuzi bei. Asola kama imbwa ya maseti sana ya mawisa. Sema sawa, haina problem. Mimi msisahau kwa Mungu. Système éducatif ina empêché, iko sa Goliath, tusitransmettre ma valeur. Ya tatu ni distraction ya téléphone liée na technologie. Mpande yulu kadogo, mpande yulu kadogo. Mpande, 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 mpande. Ile ya mwisho. Monte. Hii ni quatrième personne ici. Tunasema hivi, trois géants. Ya kwanza, mazingira ya kisiasa. Ya pili, masomo. Elema ya tatu tunasema kwamba c'est le téléphone. Kule yulu zaidi mukanisa unaweza ona abakoye muibada biko tunaponda ponda kuna chatena kabazo kwa mkinywa. Kuna pandisha pandisha wala rusha rusha. Baba mama mingi leo biko alunguza chakula juu ya nini? Ya téléphone. On n'a pas le temps. Sasa kukua ibada ni kupeana vijiti. Kijiti tunasema kwamba c'est un bâton de commandement. Ile kijiti Pamela leta hii. Hii ni bâton de commandement. Tuko babantu, wakati tunapenda turizishe mtu mwasili yetu, wala tunapenda tupatie mtu madaraka, tunampatia kafimbo, alama ya mamlaka, alama ya nguvu ya uongozi. Kukua ibada ni kupeana nguvu ya uongozi, na ile nguvu ya uongozi inakaa kwenye imani, upendo na uvumilivu. Sasa tuipee kizazi baada ya kizazi yengine. Soma sasa.
Zaburi sura ya 80, sura ya 78 mstari wake wa kwanza. Sikilizeni e watu wangu
Aha, pole pole. Leo ninaongea na kanisa. Ni Daudi mtu wa moyo sawa sawa na Mungu anasema hivi: sikilizeni watu wangu. Nilisema zile maandiko zengine hata maibada za siku ya kwanza tutaweka msingi ili kusaidia uelewe somo. Nilianzia kule juu uelewe hivi mimi napenda niseme hapa. Kama singelianzia kule ungelinielewa. So bie tunapenda tuongee hapa saa hii. Njoo benye urudiane nayo kunyumba. Zaburi ya 78 na ngapi? Na 8. Mungu anasema hivi, sikia mama, sikia papa. Endelea mtumishi.
sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu.
Sheria yangu. Très bien. Ni Mungu yuko nasema, tegeni masikio kusheria ya kinywa yangu. Endelea mtumishi.
2.
Aha.
Nitafungua kinywa changu kwa mezali,
Nitafungua kinywa changu kwa mezali mu parabole.
nitasema mafumbo ya kale.
Nitasema mafumbo ya kale,
3. Tuliyosikia na kuyajua,
byenye tulisikia na byenye tulijua,
na ambayo baba zetu walituambia,
ambayo baba zetu walituambia.
hatutayaficha kwa watoto Kwa wao.
Haya. Shimamia pale mtumishi. Ligne nyingine ya watu hapo. 4 chaises, 4 chaises. Soma pale Papa Patrick. 4 chaises.
Tunarudia kwa ile tatu.
Tatu iko sawa. Ndio niko na besoin.
Inasema tuliyosikia na kuyajua na ambayo baba zetu walituambia.
Aha.
Ine, hatutayaficha kwa watoto wao,
Janvier mdogo, Janvier mdogo kuya sina we. Kuya Papa André. Ah, j'aime cette humilité. J'aime l'humilité. Merci beaucoup mzee. Merci beaucoup. Ya Christ na wewe kala pale. Tunaenea 4. En tout cas, je vous respecte beaucoup. I'm so sorry for that. Pardon vraiment. So, tusikie hivi. Hatutayaficha kwa watoto wao.
tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana,
Très bien, ishia pale, naifasirisha tumalize mu 5 minutes. Tunasema hivi, hii ni kizazi kimoya, kizazi kingine, kizazi kingine na kizazi kingine. Somo yetu ya leo, en tout cas mimi nafurahi sana pour l'humilité. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous après mtoke hapa, pastor atawaombea. So, tunasema hivi, hii generation iko hapa haikujua vyenye Mungu alitenda na hii generation nyingine iko hapa yulu. Njo Mungu anawaambia, na njo mimi niko nawaambia asubuhi ya leo, kufanyika kuwa ibada, niye wazazi mwambie hii generation vyenye Mungu niye mutaambia aba njo watoto yenu. Manake hii hawa hapa nyuma kwenu papa, bale ba nyuma njo bana nini? Batate. Ba, ili nye badama pe njo bazazi yabo na aba. Sasa Mungu iko naambia banani? Aba niye mwambie watoto yenu. Donc Mungu anasema na aba wazazi, aba batate, baambie watoto yabo, manake message ya batate inatoka hapa inafika kwa watoto yabo, inaenda kwa nani? Kwa wajukuu. It makes sense, mnaelewa niko tafuta tasema. Njo Mungu anasema hivi, aba bajukuu batoto ya aba abakuona vyenye Mungu alitenda na aba, abakuona zile ishara. Sasa bameingia katika njia ya vichorochoro. Njo Mungu ko nawaambia niye mufundishe aba vyenye Mungu alifanyaka na sie. Juu niye mulifanya nini? Muliviona. Kwa maana niye mulifanya nini? Muliviishi. Kisha aba nabo kuturu yabo bafanye nini? Bafundishe hii generation wengine. Haleluya. Njo somo yetu ya siku ya leo. Njo kupeana vijiti. Iko wapi? Iko wapi kijiti yangu? Endelesha mtumishi. Kamata hivi. Soma, endelesha.
tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu yake na kazi zake na ajabu ambazo alizifanya.
Aha. Kuya hivi. Patia mama Mapendo hapa. Sawa? Naye anapatia mzee hapa. Bakia tu pale umpatie tu. Kamata. Na wewe patia mzee hapa. Sifa zenye tulisikia kwa Mungu, ce que Dieu a fait avec nous, tuitransmettre de génération en génération. Kwa maana hii generation imekuya haijue Mungu, haikuona maishara za Mungu, hawakuishi venye Mungu alifanya. Sasa kufanyika kuwa ibada ni siye tupeane vijiti. Haleluya! Na ni hapo tutajenga kanisa linalokuwa na nguvu. Shida ni ma generation, hii generation nakuya, c'est une génération sacrifiée. Je vous respecte beaucoup. Loko wanekala comparativement na biko mconfort na wale wengine. Mais biko sacrifié, abakupata watu wa kuwafundisha. Tunabachilia. Banaishi abayua ishara. Or en français on dit ceci: celui qui n'a pas de père n'a pas de quoi? N'a pas de repère. Anayekosa baba anakosa mfano. Hawana mfano. Elewa hii, unapotoka hapa, kufanyika kuwa ibada ni weye kupea kijiti. Swali kubwa, unampatia nani kijiti?
Nani unampatia kijiti? Unafanya nini? Kwa maana kunakuwa hatari, maagenti watatu, l'insécurité, le système éducatif inakumba hawa hawa. Écoutez ceci, frères et sœurs. Le Seigneur m'a parlé profondément à cause de ce thème. J'ai manqué même le sommeil pendant des temps. Ya kusema kwamba tupeane vijiti, tufundishane sie kwa sie. Proverbes chapitre 27 verset 17 nasema kwamba chuma unoewa na chuma nyingine. Prenons le temps pour nos enfants. Prenons le temps pour cette génération. Tutoke mu vya kuhukumiana, tutoke mu vya préjugés, tutoke mu vya kuwaziana, tupeane wakati. Mungu atubariki. Amen.
Amen.